Kina kirefu cha bahari, mahali ambapo mwanga wa jua hauwezi kufika kabisa, kuna kiumbe mdogo lakini mwenye uwezo wa kushangaza sana, Turritopsis dohrnii, jellyfish inayojulikana sana kama kiumbe pekee kisichoweza kufa duniani. Wakati viumbe wengine wote wanazeeka na kufa, huyu yeye ana uwezo wa kushinda kifo kwa kurudi katika hali yake ya utotoni na kuanza tena maisha upya. Lakini ni kwa vipi anafanya hivi? Na je, tunaweza kujifunza kutoka kwake? Tofauti na wanadamu na wanyama wengine, Turritopsis dohrnii ana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali ya utu uzima na kurudi kwenye hatua ya awali ya maisha yake. Mchakato huu unaitwa transdifferentiation. Hii inamaanisha kuwa badala ya kufa, anaweza kubadilisha seli zake katika hatua ya awali ya jellyfish na kuanza maisha upya. Hii inamaanisha kuwa sisi kila tunavyozeeka, huyu yeye anaanza maisha upya. Ama kweli dunia haina haki. Kupitia mfumo huu wa transdifferentiation, seli zake hubadilika na kurudi kwenye hali ya awali na kisha huanza safari ya maisha yake ya upya. Mchakato huu wa ajabu hufanyika wakati Turritopsis dohrnii anapokumbwa na hatari, majeraha au hata ukosefu wa chakula. Kwa hivyo badala ya kufa, anajigeuza na kurudi katika hatua ya awali ya maisha yake na kisha huendelea kukua tena na tena bila kikomo. Mfano, kama binadamu tungekuwa na uwezo huu, basi babu angegeuka mtoto na tungeanza kumfundisha tena jinsi ya kutembea. Ingawa ni mdogo wa takriban ukubwa wa milimita 4.5 tu, Turritopsis dohrnii amesambaa kote duniani. Hii ni kwa sababu anasafiri kupitia mawimbi ya bahari na ana uwezo wa kuendelea kuzaliwa upya kila anapokaribia kufa, jambo linalompa nafasi kubwa sana ya kuishi kwa muda mrefu na muda usiojulikana. Wanasayansi wamejaribu kujifunza kuhusu uwezo huu wa Turritopsis dohrnii kwa matumaini ya kuelewa zaidi kuhusu kuzeeka, matibabu ya seli na hata namna ya kuongeza maisha ya binadamu. Je, inaweza kuwa hatua ya kwanza kuelekea kutafuta tiba ya uzee? Hivi unadhani dunia ingekuwaje kama binadamu tungeweza kuishi milele kama jellyfish huyu? Hebu fikiria kama binadamu angeweza kuwa na uwezo wa jellyfish isiyokufa, babu angekuwa mtoto tena na maisha yangekuwa na mzunguko usioisha. Lakini je, uhai wa milele ni baraka au laana? Hilo ni swali la kufikiria zaidi. Kwa sasa Turritopsis dohrnii anaendelea kuelea katika kina kirefu cha bahari, akijirudisha utotoni kila anapokumbwa na matatizo, huku akituacha tukishangazwa na siri yake ya kushinda kifo. Bahari inaendelea kuwa na maajabu mengi, lakini jellyfish huyu ni mojawapo ya viumbe wa ajabu zaidi duniani. Je, unaamini kuwa siku moja mwanadamu anaweza kujifunza siri hii na kuishi milele? Hebu niachie maoni yako katika comment section. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza na tukutane katika makala zinazofuata.